Maisha watu tunajifunza kutokana na makosa. Ila wewe sijaelewa mshikaji wangu, unajifunza kutokana na vitu gani? Serious. Familia sio kusema inakutenga. Wewe mwenyewe unashindwa kuelekeza familia nini unataka. Kama mdogo wako anaweza akafanya chochote kwenye familia na akasikilizwa, unahisi kwa nini usikilizwe? Kwa sababu sio mtu mfanyaji toka wanakufahamu. Au kam bro, buku. Unaomba buku saa 8 usiku buku. Kwa nini mtu asikwambie urudi nyumbani?
Sasa shida iko Shida iko wapi?
Shida ipo kwamba unateseka. Huwezi ukaomba buku saa 8 usiku, alafu katika wiki unarudia mpaka mara 3. Ina maana unapitia mazingira magumu. Kama mzazi lazima akwambie rudi nyumbani.
Kwa mbona dogo anaomba?
Dogo anaishi kwanza kwa wazazi mpaka sasa hivi.
Sawa
Yuko chini ya wazazi na anasoma. Kwa hiyo lazima wazazi kumstendia. Wewe umetoka kwenye wazazi wako.
Kwani wale wazazi wa nani? Sasa kwa mimi sipasi wale kuwaomba chochote.
Wewe umetoka kwenye familia, unatakiwa uwaonyeshe. Yaani unasikia wewe unatakiwa upate misaada mikubwa mikubwa.
Wewe unaleta ukoloni bwana Nanga, huo ukoloni.
Sio ukoloni. Ngoja kwa Jose. Serious.
Wao kama wanajua mimi mtoto wao, inabidi wanizingatie kwa kila kitu. Ndio maana unaambiwa mtoto akui kwa mama hadi kwa baba.
Sawa. Kweli haukui kwa mama hadi kwa baba, kweli haukui, lakini unaangalia haukui katika position gani?
Wewe vipi?
Sio, unanielewa? Kwa sababu wale hata wewe ulivyotoa idea ya kupanga, si umeona familia ilivyofurahi, ikasema huyu anakuwa, wakasema anakuwa.
Ndio nimejiongeza hapo.
Ushakulipa kodi kwa hela yako?
Nalipaga mbona?
Ipi? Ipi?
Mimi mara moja moja nalipa vizuri.
Wewe hapo mimi ndo nakulichanganya mwanangu.
Na mimi usichojua mimi nimeondoka tu nyumbani kuondoa ile msongamano au vipi bwana?
Sio msongamano.
Ni
Yaani wewe ulichokifanya kila mtu alisema wow, Jose kakua. Wow, Jose anajielewa. Nyumbani kuna mademu, nyumbani kuna wadogo zake. Pale unaonyesha heshima fulani, hata ukija wanasema kaka amekuja. Mkikaa eneo moja dharau, lakini wewe ndo unajitengenezea dharau. Ngoja nikwambie kitu.
kuona anga.
Haya, mfano biashara yako unahisi inakufa kwa sababu gani? Wewe ukiangalia biashara yako unahisi inakufa kwa sababu gani?
Hii fifigisu tu za watu inakufa vipi bwana?
Sio figisu, Jose. Biashara inahitaji uangalizi. Wewe sio msimamizi mzuri, serious na kuchana. Wewe sio msimamizi mzuri.
Simami vipi? Mimi ujue mwanangu,
Unajua wewe, ngoja nikwambie Jose, wewe uko hivi, wewe ni mtu mbaya sana. Mimi nakuelekeza, wewe mtu mbaya sana. Ingawa wewe unajiamini ni mzuri kwa watu wote, ila wewe mbaya.
mimi nasaidia watu wangapi?
Wewe ni mtu ambaye unasaidia watu ili wasifanikiwe. Yaani roho yako haitamani watu wafanikiwe.
Kivipi wakati mimi ndo naonyesha njia, jamani njoeni hapa fanyeni kazi tunaondoka.
Wewe ni mtu ambaye unaweza ukamtoa mtu popote, ukamleta sehemu yoyote, kwa gharama yoyote, akala asubuhi, mchana, usiku. Lakini siku ambayo atakayoacha kukuomba wewe kula ndio siku ambayo utamchukia. Sasa uone kama una roho mbaya. Yaani unataka uombe kila siku wewe nani? Hata Mungu anakubless ili ujipambanie.
Sasa alomkaribisha nani na anaomlisha nani? Wewe leo hii ulete dharau.
Wewe ndio unamkaribisha mtu. Sio dharau, mtu anaamua kujitafuta mwenyewe. Yaani kwa nini unakuja una mind mtu kama huyo?
Mimi maneno kama haya ndo natakaga kufunga ofisi hivi hivi. Nifunge tu nitulie basi.
Unaona?
Na nyumbani sio kama kuna ziki.
Haya, unaona sasa? Unaona?
Mimi nyumbani kila kitu kipo, naweza nikala nikafanya kila kitu.
Angalia sasa. Unaona? Unaona? Vile vitu vya nyumbani kwenu, alafu nyie mko wengi, alafu kuna dada zako, wewe mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kiume Jose.
Na mimi si mkubwa bwana.
Ndio maana nakwambiaje, wewe ukiwa mkubwa, umeona kama pale itakiwa ofisi ziko 3, ofisi ziko 4, una matawi kila sehemu. Baba ana uwezo wa kusema nina mwanangu wa kiume. Ila ushakuona babako anajivunia. Kwa nini babako anajivunia kuhusu mdogo wako? Kwa nini babako anajivunia kuhusu dada zako?
Sasa dogo si anasoma yule genius.
Sio dogo anasoma. Wewe hauko katika standard nzuri, sio msimamizi mzuri wa vitu. Serious nakwambia. Na unaona kila mtu atazungumzia bangi. Kila mtu atasema Jose kwa sababu anavuta bangi hayuko sawa. Jose kwa sababu anavuta bangi hayuko sawa. Sio bangi. Ishi vizuri. Mimi nakwambia ukiishi vizuri na vijana wako, hela utaiona ofisini. Sijui nani, hakuna ofisi sio iba. Jose, hakuna ofisi sio iba.
Vijana wezi, mimi sinakwambia.
Mimi ndo nakuelekeza, ishi na watu vizuri.
Wapi ofisi gani wanaibaiba?
Ofisi zote wanaiba. Watu wanaiba serikalini Jose. Ila mimi siwezi kubishana na wewe kwa sababu wewe unaamini ni una haki kila sehemu, unaamini una haki.
Nataka kunichocha tu hapa, unataka kuniletea. Alafu sasa mimi nimekaa nimegundua mnafiki wa kwanza ni wewe hapa. Na wewe ndo unakujaga pale unawajaza maneno wale washikaji. Umeona bwana, kiasi kwamba tunakaa pale tunapiga kazi afu kumbe mtu anakaa na kuzunguka.
Wanakuzunguka nyuma huko, unakuta watu wanafanya mambo yao.
Yaani mimi unafiki wangu kitu gani? Yaani mimi unafiki wangu kitu gani?
Si kama huu. Si kama huo unaongea, huu si unafiki kabisa huu. Wewe wakusema eti mimi sijui namna gani namna gani. Kwanza pale kwetu au vipi bwana? Ah, sawa, mimi nimekwama. Nimekwama na ninaona kabisa labda mama yangu ana uwezo wa kunisaidia. Mshua ana uwezo wa kunisaidia. Mi nani nisiende kumwambia mshua? Wakati mwanao nipo hapa kabisa ninapata tabu, kwa nini siwaambie? Ah, labda kodi imeniishia. Na mi sina kitu. Unakuta washaniibia ibia kwenye biashara, sina kitu.
Katika biashara yako. Ah, ngoja, ngoja. Katika biashara yako, katika biashara yako. Ushawahi hata siku moja kumpa mzee wako 200,000?
Ya nini bwana, omu vitu si vipo bwana.
Hicho ndio kitu ninachokwambia.
Omu vitu si vipo.
Wazazi wanatamani kupata pato la watoto zao. Yaani mzazi wewe ukimpa pesa yako haimaanishi anaenda kuwa tajiri, anasikia fahari na anakuombea dua ufanikiwe zaidi.
Kama anayo.
Wewe mpe ile ya kwake, ya kwako ataipata lini? Pale ndo watu wanakuona wewe bado mdogo. Ndio maana watu wanawastendia watoto wengine, wewe wanakuacha kwa sababu wanakuona unajitafuta. Wewe una miaka mingapi katika hustling hizi? Wewe nani asikujua Jose? Wewe maarufu uliokuwa nao unahisi ni mdogo, alafu ulivyokuwa mtu wa hovyo, unaijua fani yako. Unajua watu wanakukubali kwenye engo gani, unaenda kufanya vitu vingine vya ovyo. Alafu wakutegemea kwamba wewe utabakia kuwa besti.
Unaona sasa?
Haikogo hivyo.
Mi best ndio, mi najua.
Besti bila training haiko hivyo.
Mi najua na nitazidi kuwafundisha vijana walete dharau hivi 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 hivi, afu watakuja kuona watafika wapi.
Wewe unafahamu masiala nini?
Mimi si nipo hapa.
Watu watafika hapo, watu wana move. Wewe unasema watu watafika hapo, watu wana move.
Babu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Vijana wangapi sasa hivi wana ofisi zao?
Kila kitu kina mwisho wake, nakwambia kabisa.
Yaani huo mwisho, umesikia?
Watu wenye mambo ya kukunja fanikiwi sana.
Huo mwisho ndio unauzungumzia wewe. Sasa wewe ndio maana ufanikiwi kwa sababu unawakunjia sana watu. Yaani wewe jifunze kusafiania. Yaani mtu, ngoja nikwambie, kumsaidia mtu haimaanishi kujitengenezea eti kwamba deni kuna siku atakulipa. Msaidie mtu, Mungu aseme yes, kuna kiumbe nimemuumba yuko kwa ajili ya kuwatengenezea watu madaraja. Mbona hiyo ilikuwa jambo tosha wewe kufanikiwa? Ila wewe ufanikiwi kwa sababu una roho ya hivi. Yaani unasupport mtu ili asifanikiwe.
Au vipi?
Mimi nakuchana bwana wewe bwana. Mimi si ndugu yangu bwana, mimi nakuchana. Wewe unamsupport mtu ili asifanikiwe. Yaani mtu ambaye unasaidia mtu ili asifike kule. Wewe ndio ulivyo hivyo.
Wewe nanga bwana, badilisha mada bwana. Sababu wewe vitu unavyoenda kuongea hapa unakuwa kaa unanisema sijui unanichamba, mimi hata sikuelewi.
Mimi ngoja nikwambie. Mwanangu mimi sikusemi.
Mambo gani?
Umeona? Mimi wewe sikusemi wala mimi sikuchambi, ila mimi nakwambia ukweli. Wewe mwanangu, mimi nakwambia ukweli.
Ukweli gani bwana huo? Ukweli gani?
Badilika.
Ukweli gani?
Muda bado upo. Sisi bado vijana.
Kwa kumbe raia anachonifanyia wewe kumbe kwako unaona sawa tu, si ndio?
Badilika. Hakuna raia. Mwanangu, nisikilize kitu kimoja. Kazi unaofanya kwanza inapendwa na kila mtu. Wako watu wengi wanaokukubali na watu wanakuja kwa sababu yako.
Nanga mimi sitaki tena ushauri. Wewe tufanye mambo mengine.
Na mimi sio kama nakushauri. Mimi sio kama nakushauri. Ila mimi nakuelekeza ukweli, badilika. Kila siku utamtafuta mchawi nani? Kila siku mimi nakwambia. Wewe utajiona una wana wa maana, lakini kwa sababu ya wewe mwenyewe na tabia zako.
Tubadilishe mada, mimi nishakuelewa ndio, tubadilishe mada.
Ila badilika. Mimi nakwambia ukweli.
Haya, haya, haya.
Wewe utakuja kuona mimi nakuja kuongea hivi vitu, wewe utakuja kuona labda mimi nafanya masiara, lakini kiuhalisia kabisa.
Nimekuelewa basi, si nimekwambia nimekuelewa.
Ishi na
Mimi naondoka, mimi nitaondoka na
basi.
hapa.
Ila mimi naamini zalaa uongo. Haya. Sawa.